Uingereza. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa ambazo pia tulikuwa tumekuandalia ni kwamba wabunge wanaoegemea mrengo wa naibu wa rais William Ruto sasa wamelegeza msimamo wao na kuafikia kuhudhuria mikutano ya BBI. Wakiongozwa na kiongozi walio wengi kwenye bunge la Seneti Kipchumba Murkomen, viongozi hao wamesema kando na kuhudhuria mikutano ya BBI iliyoratibiwa kufanyika humu nchini, vilevile wanapania kuandaa mikutano yao. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Lisilobudi hubidi, na imewabidi wanasiasa kutoka mrengo wa naibu rais William Ruto ambao wamekuwa wakipinga mikutano ya BBI sasa kubadilisha msimamo, wakisema watahudhuria mikutano hiyo.
We reasoned and asked ourselves, would we rather sit and watch misinformation and discussion out there that is about positions and about power, yet we can have that opportunity to share things to do with the economy?
We shall be joining hands with all the others. We shall be in those meetings and we shall make sure that we are building one bridge and we have one BBI across Kenya.
Awamu ya tatu ya mikutano ya kupigia debe BBI imeratibiwa kufanyika Jumamosi mjini Mombasa. Mrengo unaunga mkono upande wa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga wakiwakaribisha wenzao japo na vikwazo.
In the absence of President Uhuru Kenyatta in Mombasa, the leader of BBI will be Raila Amolo Odinga, and therefore they should be abreast of the fact that they are coming under the leadership of Raila Amolo Odinga.
Sisi wote tutakuwa kule Mombasa tukiungana na Wakenya wengine ili tuweze kupatia nguvu yale maoni yalikuwa kwa BBI.
Come and be part of the team. We're not going to make any adjustments. We shall just accommodate them as any other Kenyan who has been yearning to be part of the BBI initiative.
Wandani wa naibu rais William Ruto wamekuwa wakosoaji wa mikutano ya BBI, wakisema pesa za umma zinatumika visivyo kufadhili mikutano hiyo, na sasa wanapanga kuandaa mikutano yao sambamba na wapinzani wao.
We've been told in the Kisii and Kakamega rallies, every leader was being given an allowance of 100,000, and every attendee was being given at least 1,000 shillings to attend the meeting. We don't know where those resources come from. We have said we shall take ourselves to the venues, and where possible, we will remove resources from our own pockets to mobilize our people to attend the meetings without burdening taxpayers by touching any resources either in the county or national government kitty.
Wanasema wengi wape. Imewalazimu wandani wa naibu rais William Ruto kusalimu amri na kujiunga na wapinzani wao kwenye mikutano ya BBI. Jumapili wanatarajiwa mjini Naivasha, kule ambako watapanga mikutano, kutoa ratiba ya mikutano sawia na wapinzani wao siasani. Jeff